Jana siku ya Alhamis majira ya mchana saa 6 tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema wakitueleza juu ya dhana ama tuhuma za uwepo wa mama mmoja ambaye amefariki kutokana na kipigo ambacho kinadhaniwa kwamba kimefanywa na mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa taarifa za awali ni kwamba tukio hilo linadhaniwa kwamba limetokea tarehe 1 Januari mwaka 2024 mahala hapa katika tarafa hii ya Kimamba, kata hii ya Kimamba A, kijiji cha Kimamba A, kitongoji cha Skutari, ambapo walikuwa wakiishi pamoja na watoto wao watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike ambaye ana matazamio ya umri wa miaka kati ya 11, lakini mtoto wa kiume ana miaka 9 na mwingine ana miaka 4. Kwa taarifa za jana, baada ya kupata, ilipokelewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na kwa jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama tunamshukuru Mungu, mtuhumiwa ameweza kutiwa mbaroni na kutiwa mikononi na yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Lakini hatua nyingine kutokea jana hadi kufikia leo ziliendelea za kisheria, na hatimaye muda mfupi uliopita tumeweza kufika hapa, na kama ambavyo mmeona wananchi ni wengi sana ambao wote wamekuwa na hisia kutaka kujua nini ambacho kinaendelea hapa kutokana na taharuki ambayo imejitokeza jana na leo. Hatimaye tumeweza kufukua mwili wa ndugu yetu Beatrice Italias ambaye anakisiwa kuwa na miaka 32 ndio ambaye amefariki. Na huyu ambaye amefanya tukio hili amejulikana kwa jina la Bwana Sefu Salum aka Mohamed Omari Salanga. Wote hawa ni wakazi wa hapa Kimamba, kitongoji hiki cha Skutari ambacho wamehamia mwezi Januari mwaka 2023. Kwa hiyo wamekuwa kama na mwaka mmoja na miezi kama na mwezi mmoja, kwa sababu baadaye walihama na kuenda kuhamia maeneo mengine ya Rudewa. Ambacho tumeweza kukibaini moja kwa moja ni namna gani ambavyo mama huyu pamoja na watoto wake aliishi kwenye maisha magumu sana, maisha ambayo ndani yake yametawaliwa na ukatili, lakini na mambo ambayo kusema kweli hayawezi kuzungumzika, kwa sababu ukipata taarifa za ndani za watoto wale ambao hatutaki kusema sana, kwa sababu vyombo vyetu vya sheria na vyombo vya ulinzi na usalama tayari wameanza kazi yao, lakini ukifuatilia kwa karibu mno, watoto hawa wameteseka sana na wamedhalilika mno. Hata hapa mtaani mnapoona hawakupata hata nafasi ya kutoka na kuchangamana na wananchi wengine, lakini kuwa na mahusiano na wananchi wengine, zaidi ya kwamba watoto hawa muda wote walikuwa wakifungiwa ndani bila ya kupata fursa zile za msingi na haki zao za msingi. Kwa bahati mbaya sana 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 sana, jambo ambalo linasikitisha hata linaumiza moyo, namna ambavyo ndugu Sefu amewafanyia watoto hawa ukatili. Hizi za chache tu ambazo nazungumza ili iwe mfano kwa jamii tunapoona matukio kama haya, kwa sababu yako maswali mengi ya kujiuliza. Watoto hawa walikuwa wakifungiwa ndani, lakini jamii ilikuwa ikijua kwamba kuna watoto wako ndani hawapati fursa za kielimu, lakini watoto hawa walikuwa wanapitia nyakati ngumu. Mfano, unakuta kwamba mtoto yule wa kiume ukimwangalia kwenye meno yake ya mbele hana meno. Ukimuuliza meno yamekwenda wapi, anakwambia baba alikuwa anatung'oa kwa kutupiga vyuma. Kwa anang'oa meno ya watoto kwa kuwapiga vyuma. Lakini nilikuwa namwangalia eneo la mdomoni, amechanika mdomoni na umefanya nini mdomo? Anasema baba amenichoma moto. Kwa nini amekuchoma moto? Kwa sababu akilazimisha tufanye mapenzi sisi kwa sisi, jambo ambalo wale watoto hawakuwa tayari kufanya hicho kitu. Kwa hiyo aliwapitisha kwenye adhabu ngumu sana yani.